إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يقول تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. إخوان في الله، ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia wingi wa rehma kiongozi wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, na kuhusieni na vile vile naihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sababu ya kila kitu kukaa sawa katika maisha yetu ya kidunia na maisha ya akhera. Ndugu zangu, tupo katika mwezi wa Shaaban, mwezi wa 8 kwa mujibu wa kalenda ya Kiislamu ni mwezi wa 8. Mwezi huu huwa unakuwa ni mwezi wa maandalizi kifikra, kimwili, kiroho kwa ajili ya ule mwezi ambao unafuata. Usipofanya maandalizi kwa mwezi huu tuliokuwa nao, huwezi kufanya maandalizi wakati mwezi ushaingia. Huwezi kufanya maandalizi. Lakini mwezi huu ambao tunatakiwa tufanye maandalizi ni maandalizi yaliyotimia. Kila sehemu ambayo unaona kuna dosari, kuna mapungufu, haikuja kaa sawa, jitahidi upaweke sawa. Jitahidi upaweke sawa. Kuna watu tunafikiria sasa hivi kuandaa bajeti ya vyakula vya mwezi wa Ramadhani. Lakini ukiangalia huyu mtu ambaye anaandaa bajeti ya vyakula hajaandaa utaratibu mzima pale nyumbani kwake kwamba mwezi huu wa Ramadhani utaendaje katika harakati za kiibada, ibada utaendeshaje. Lakini wakati huo huo hajafikiria kwamba nina ndugu kadhaa ambao hatuna mahusiano nao, kaka yake, dada zake, mama zake, baba zake, hakuna mahusiano mazuri. Hili hajaliangalia, anakimbilia kuandaa bajeti ya vyakula vya mwezi wa Ramadhani wakati kulikuwa kuna umuhimu mkubwa wa andaa, tengeneza mahusiano mazuri kati yako wewe na hawa ambao wanakuhusu, alafu baadaye ingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu, kwa mapenzi ya Allah tabaraka wa taala, leo tutakuwa na anwani inasema fadlu silatul arhami au silatul rahmi, ubora wa kuunga undugu uliokatika, ubora au fadhila ya kufungamanisha mahusiano ambayo yamekatika. Tunashindwa hata kumsalimia tu ndugu yako mbea, asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, nilikuwa ni kinyongo na wewe, kuanzia sasa kinyongo sina, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashindwa kufanya hivyo. Lakini angalieni fadhila zake, mnapata faida gani ukifungua fundo ambalo ulikuwa umeliweka kati yako wewe na mwenzio? Unapata faida gani? Kuna faida kubwa sana. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anaanza kutufundisha, anasema hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man sarrahu an yumadda lahu fi umrihi wa yuwassa'a lahu fi rizqihi wa yudfa anhu maitata as-su' au maitatu as-su' Falyattaqillaha walyasil rahma. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yule atakayependa itakayemfurahisha kwake kuongezewa umri wake, kurefushiwa umri wake, umri ukawa mrefu, vyovyote utakavyofikiria, vyovyote utakavyotafsiri neno hili, kuongezewa umri maana yake umri ukawa mrefu, yani ukafika huko atakapotaka Allah tabaraka wa taala, na ukataka Allah tabaraka wa taala akutilie baraka katika umri wako, yani Allah atie baraka katika umri wako, wayuwassia lahu fi rizqihi, na amkunjulie riziki yake. Yani unapenda Allah tabaraka wa taala akukunjulie riziki yako, wayudfa anhu maitatul su, na azuiliwe na kifo kibaya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema falyattaqillaha, mtu huyu amche Allah tabaraka wa taala, amche Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala, waliyasili rahmahu, na afunge undugu uliokatika. Hivi ndugu zangu, tuko hapa lakini kuna watu ni mtu na mdogo wake hawasalimiani, wana miaka. Mtu na mama yake, ile anapita nje pale anasema hataki kuangalia hata mlango wa nyumba ya mama yake. Anakutana na ndugu yake, anamuona ndugu yake ndo yule pale, anakwepa mpaka njia ya kwamba asikutane na ndugu yake kwa sababu ya ugomvi uliotokea miaka kadhaa iliyopita. Hawa wanatarajia pepo ya Allah tabaraka wa taala, wanategemea huruma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala. Ndugu zangu, hakuna huruma ya aina hiyo, wala Mwenyezi Mungu hayuko hivyo. Huruma ya Allah tabaraka wa taala iko kwetu sisi, tukionyesha mapenzi, tukionyesha kufanya mambo kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, basi Mwenyezi Mungu kila kitu anakiweka sawa. Ukisema kuanzia leo kwa ajili ya Allah naacha kinyongo nilichomwekea ndugu yangu, basi kuanzia leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungua ile milango aliyokuwa amefunga. Kuna watu wanaapizana, mimi huyo sitomsemesha wala sitomsalimia wala si ndugu yangu, kama ni moto twende tukachomwe. Ndugu zangu, hakuna shughuli nzito kama wale wanaokufa wangekuwa narudi mara moja, alafu watuambie kaifa wajadu sakarat almaut, waliupataje ile ulevi wa mauti, walipataje? Ungetishika sana, kwa sababu kuna watu wanakufa mpaka wanatokwa na haja kubwa na haja ndogo, wanatokwa na hizo haja, si kwa matakwa yao, ni matakwa ya Allah tabaraka wa taala. Utajua kwamba kifo bado ni kizito, lakini mtu anakwambia na kama huo moto tukachomwe. Kama kifo ni kizito, kwa nini ufikirie moto wa Allah tabaraka wa taala? Unamkuta mtu anakufa anajibamiza huku na kule, huku na kule. Kwa sababu gani? Ni maumivu ya kifo. Lakini wewe unasema kama ni moto tukachomwe, lakini siwezi kusalimiana na mtu fulani. Shilingi ngapi? Gharama gani unatumia? Ukimwambia kuanzia sasa nakusalimia mimi nimeanza, kuna shida gani? Alafu naandaa vyakula vya mwezi wa Ramadhani, nataka kila kitu nitaweka, juisi, mchele, sukari, si vitu gani. Huku kuna jamaa yako, kuna ndugu yako, kuna mdogo wako, kuna kaka yako, kuna dada yako, hauna mahusiano naye mazuri, salamu hakuna. Hii inakusaidia nini? Hii haina faida yoyote kwako. Falyattaqillaha, mtu huyu amche Allah tabaraka wa taala, waliyasli rahmahu, na afunge ule undugu uliokatika, hata kama ni miaka mingi imekatika, funga ule undugu kuanzia sasa, haikusaidii chochote. Lakini ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja, ndugu zangu katika imani, hakuna mtu anayepata shida, anayepitia wakati mgumu kama mtu ambaye ameamua kutengana na ndugu zake, hataki kuwasiliana naye. Huyu mtu anapata wakati mgumu sana na anaumia siku zote moyoni mwake, hana raha. Lakini akifungua ile fundo, basi maisha mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam aendelea kusema katika hadithi nyingine, anasema arrahim mutaalliqatun bil arsh.
Ile rahmi kwanza lazima mfahamu ndugu zangu, neno rahmi ni nini? Mpaka tukazungumzia hii, maana yake ni kitu ambacho kinagusa, ni kitu ambacho kimefungamana hivi. Rahim ni fuko la uzazi la mwanamke, inaitwa rahim kwa Kiarabu, ni fuko la uzazi la mwanamke. Leo hii unaenda kulikata lile fuko la uzazi la mwanamke, la mama yako, unaenda kulikata lile. Mwanake sio unamkata ndugu yako, unaenda kulikata lile. Yaani mama yenu amewaweka nyinyi kwenye fuko moja, alafu baadaye wewe unalikata lile fuko, kila mmoja kivyake. Huyo dada mwacha itaishi yeye kivyake, na sisi tutaishi kivyetu, au mimi naishi kivyangu na yeye aishi kivyake. Hakuna salamu, hakuna nini, mpaka tutakapokufa tutakutana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. We nani? Utakutana na Allah ukiwa katika hali gani? Utakutana naye wapi? Allah haridhii hali hata mara moja. Angalia, rahimi hii imefungamana na arshi ya Allah tabaraka wa taala. Sikiliza, arshi inasema, rahimi inasema, man wasalani wasalahu Allahu, atakayenifungamaanisha mimi basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamfungamanisha naye. Yaani yule atakayefunga undugu ambao umekatika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataufunga. Ukiufungua, maana yake kama kulikuwa na fundo lilikuwepo, basi Mwenyezi Mungu analifungua linakuwa zaidi. Ukifungamanisha undugu ambao ulikatika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafungamanisha zaidi. Waman qata'ani qata'ahu Allahu, na atakayenifungamanisha, atakayeniondoa mimi na hawa ndugu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamkata. Kama ni chuki, basi itakuwa ni chuki ya Allah Tabaraka wa Taala na wewe. Wewe utahesabu umemchukia sana ndugu yako, lakini chuki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa zaidi, na tuiogope ndugu zangu. Masala tunaona ni madogo sana kwenye jamii, na watu wanaongea vizuri sana kwa wepesi sana. Itakapofika muda unasema mimi nimemaliza kila kitu kati yangu mimi na fulani, basi ma taqul min famik, yale unaizungumza kutoka katika kinywa chako ndo yale ambaye yanasema moyo wako. Kinywa kikisema na moyo pia useme. Hunaka qaulan, qaulu lisani wa qaulu qaul. Kuna kauli mbili ndugu zangu. Kuna mtu anaongea kupitia katika ulimi wake, lakini kuna kauli ambaye moyo pia unasema. Sasa ile kauli ya kwenye ulimi iendane na kauli ya moyoni kwako. Watu wanasema basi nimeshamsamehe, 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 ameisha, lakini ana kitu moyoni. Allah tabaraka wa taala hadanganyi kwa hali hiyo. Unajulikana kwamba wewe umezungumza mdomoni, lakini moyoni bado unalo. Mtu mzuri ni yule ambaye anasafisha kabisa kila kitu. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anasema la yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu. La yahillu limuslimin, si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin, si halali kwa Muislamu kumuhama ndugu yake Muislamu zaidi ya siku tatu. Si halali, si sahihi, ni makosa. Haya, wewe uliomuhama ndugu yako miaka miwili mitatu, miezi, umemuhama ndugu yako, una shida naye kabisa. Hata ukisikia anaumwa anaambia ah, achana naye bwana, umemuhama ndugu yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema si halali, si halali kumuhama ndugu yako Muislamu. Tena huyu ndugu yako Muislamu haijazungumzia huyu mtu ambaye amezaliwa kutoka katika fuko la uzazi moja. Huyu ana uzito mkubwa zaidi. Si halali kumuhama ndugu yako Muislamu zaidi ya siku tatu. Anasema yaltaqiyani fayaridhu hadha wa ya'rid hadha, wanakutana alafu kila mmoja anamkimbia mwenzake, kila mmoja anamwepa mwenzake, hana shida kuonana naye. Madha turiduna ya jamaata alkhairi, tunataka nini? Kama tunataka radhi za Allah tabaraka wa taala, kwa nini tusitengeneze mahusiano yale ambayo yamekatika?
Kwa nini tusitengeneze? Tukitengeneza tu, Allah tabaraka wa taala kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuonyesha faida yake. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, kabla sijamalizia hadithi hii, anasema man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi wa yunsa lahu fi atharihi falyasli rahimahu, yule atakayependa kufunguliwa, kukunjuliwa riziki na vile vile akaongezewa umri wake, katiliwa baraka na khairi ya kila kitu, falyasli rahimahu, afungamanishe undugu uliokatika. Fungamanisha tu undugu wako uliokatika, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfungue milango, riziki inakuja, umri wako unaongezeka bure kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa khairuhuma man yabda bisalami, mbora katika wale ambao watakuwa na ugomvi, watakuwa na vifundo, ni yule ambaye anaenda kumwanza mwenzake. Wallahi ndugu zangu, hakuna kitu kizuri kama kukubali kuwa chini, kudhalilika kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Kama kuna mtu unahisi kwamba nikienda kumwambia bwana ugomvi umeisha utakuwa dhalili, hapana, wewe utakuwa shujaa. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe utakuwa ni mtu bora sana. Hii ni kheri ndugu zangu. Wewe unasema mimi sina tatizo na wewe, nimemaliza kwa ajili ya Allah, sitaki ugomvi tena na wewe. Basi wewe ni bora zaidi kwa sababu umeanza, umefungua mlango. Hasa yeye akiendelea kubaki na zake, basi atabaki na lake, lakini wewe ushajitoa kwenye dhima. Anza na salamu, msalimie, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu, habari yako vipi, hali yako? Basi umaliza. Akijibu, asipojibu, wallahu a'lam, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala wewe huna ulazima wote, lakini umejitoa kwenye dhima ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekuadhibu ni wote. Ndugu zangu Waislamu, kuna maneno sisi kama wanadamu tunazungumza, lakini ni mazito tunazungumza. Kuna watu wanakataana kabisa, huyu si ndugu yangu, huyu si ndugu yangu. Yani anamkataa, si kwamba hajui kama wamezaliwa pamoja, anajua wamezaliwa pamoja. Uzito wa kufungamanisha undugu, ndugu zangu, ni uzito mkubwa sana. Mtu mmoja ameenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anauliza, ya Rasulullah, wazazi wangu mimi wameshaondoka, kuna kitu gani ambacho naweza kukifanya alafu ikawa faida kwao? Mmoja katika majibu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu, anasema afungamanishe undugu wa wale wazazi wake. Kama kuna undugu ulikatika, yeye afungamanishe sasa hivi. Wazazi wake wote hawapo, lakini yeye akafanya kazi ya kufungamanisha undugu. Basi wako yeye, lakini akafungamanisha undugu. Aliambiwa maneno mengi, mambo mengi, lakini moja katika hayo ni kufungamanisha ndugu ule uliokatika na wazazi wake. Afungamanishe undugu, atajua namna ya kuongea na wale ndugu wazazi wake. Ndugu zangu, nakuhusieni na vile vile nahusia nafsi yangu, tumche Allah tabaraka wa taala. Jeuri na kibri haiwezi kutusaidia siku ya umauti yetu wala siku ya kiyama, haitatusaidia. Tutakufa, tutaondoka tukiwa hata tujielewi ni watu gani, kwa sababu tu ya vitu ambavyo tumewekeana sisi na ndugu zetu, sisi na wadogo zetu, sisi na kaka zetu, sisi na dada zetu, tumewekeana tu mistaki mistaki, kila mmoja jeuri, lakini atakayeanza kumsalimia ndugu yake ni bora zaidi. Astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahabatihi wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, usikum wa usi nafsi bitaqwallahi ta'ala faqad faza alfaizun faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu, tunaangalia fadhila ya kufunga undugu ambao umekatika. Katika hadithi ambazo tumezungumza zote zinaelezea ubora na fadhila ya kufunga undugu ambao umekatika. Watu hawa watakufa vizuri, watu hawa wataongezewa umri, watu hawa riziki zao zitakunjuliwa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye hapendi vitu kama hivyo, vyote havipati. Sisi wote tunapenda.
Na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alainishe nyoyo zetu, tutengeneze mahusiano na ndugu zetu ambao tulikuwa tumekata nao. Allah Tabaraka wa Taala anasema kumalizia hotuba yetu, fashah as-safha aljamil, achana nayo, yapuuze, alafu tengeneza mahusiano yaliokuwa mazuri, samehe na kuanza ukurasa mwingine uliokuwa mzuri. Ukijiweka katika hali kama hiyo, wachache watasema yule ni dhalili, yule ni moga, yule hajielewi, lakini utakuwa umefanya kitu kimoja kikubwa sana. Na ndugu zangu, tuwaepuke hawa mashayatini hawa, marafiki hawa ambao hawana maana. Rafiki anakuja anakwambia, yani wewe umekubali haraka haraka, mkubaliane, mrudi tena kwenye mahusiano yenu. Ambia ndiyo, ni ndugu yangu bwana, ni ndugu yangu, kwa nini mimi nikae naye tofauti? Ni ndugu yangu, nimeamua. Ah, wewe bwana mjinga. Mwambie sawa, lakini nimeamua, ni ndugu yangu, vyovyote itakavyokuwa, ni ndugu yangu, lazima nirudi katika mahusiano mazuri. Lazima uwe na msimamo wa aina hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Allah tabaraka wa taala, anasema fasfah anhum wa qul salamu fasawfa ya'lamun. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, anasema fasfah anhum, puuzia, wasamehe, puuzia, alafu wasamehe hawa watu. Wa qul salamun, wape salamu tu, ambia salamu alaikum, amani iwe juu yenu. Yani puuzia, achana nayo, usiyaweke moyoni kwamba kila siku ya kusumbue. Hapana, puuzia, yaache. Na kama ukiamua kusamehe, samehe kweli kweli, futa kabisa kwamba wewe nimesamehe alafu nimefuta kabisa, siko nalo moyoni. Usianze kuzungumza kinafiki, naambia nimekusamehe hapa lakini moyoni bado lipo. Hii ni nifaka. Unafiki huu unakupeleka pabaya. Sema nimesamehe moja kwa moja, moja kwa moja, sina kinyongo chote na wewe. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fasawfa ya'lamun, watajua, watajua wewe ni mtume wa Allah Tabaraka wa Ta'ala, watajua. Alikuwa anazungumzia kuhusiana na watu ambao walikuwa wanampiga vita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inapofika muda wasamehe, hata hao wasamehe. Hivyo si Waislamu ndio tunataka tu hivyo. Lakini katika maneno mengine Allah Tabaraka wa Taala anasema faman afa wa aslaha, man taraka alqisas wa aslaha, yule atakayeacha malipizano kwamba lazima na ulipe kwa sababu mtu fulani kakufanyia jambo baya, basi na wewe fanya jambo baya, unaachana na hilo. Faman afa, atakayesamehe, mimi sitaki kisasi, mimi sitaki kugombana naye, sitaki nirudishe matusi alionitukana, sitaki nimfedheshe kama alivyonifedhesha. Wewe unasamehe tu, fulani kanifedhesha, mimi simfedheshi. Allah tabaraka wa taala anasema faman afa wa aslaha, yule atakayesamehe na akafanya suluhu, anasema fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah tabaraka wa taala. Samehe, tengeneza mahusiano mazuri, hata kama kuna watu wamekuta wanakusema fulani kadha, fulani iko hivi, na ni ndugu kabisa. Wewe ukifika pale wasalimie na waambie nimewasikia mlichokuwa mnazungumza, lakini mimi nawasamehe. Tuishi kama ndugu. Hayo sio mazuri. Huyu fa ajruhu ala Allah, ujira wake uko kwa Allah tabaraka wa taala. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe maisha mazuri kama haya. Ndugu zangu, namalizia haya moja inatueleza namna ambavyo huhusiki, hutakiwi kulipiza ubaya kwa sababu umefanyia ubaya. Kuna watu wanasema haiwezekani, mimi nimefanyiwa kadha na kadha na kadha, hapana, na mimi nitalipa tu, nitalipa vile vile. Haijawahi kuwaka moto na wewe ukaenda kuwasha moto tena. Petroli imewaka na wewe unaenda naongeza petroli nyingine, haiwezekani. Wewe ikiwaka petroli, peleka maji, ile petroli inazima. Hivyo ndo ambavyo tumefundishwa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Ndugu zangu, ubaya na wema havifanani hata mara moja. Ubaya na wema havifanani hata mara moja, ni vitu vile ambavyo viko tofauti kabisa. Unapofanyiwa ubaya na mtu, wewe usilipe kwa ubaya, lipa wema tena mara mbili. Msikilize Allah tabaraka wa taala anasema, ili ujue kwamba ukifanyiwa baya wewe unatakiwa ulipe wema mara zaidi. Anasema hivi, idfa billati hiya ahsan, sio hasan, ahsan, lipiza kwa lililo zuri zaidi.
Si nadhani tutakuwa tunaelewana. Umefanyiwa ubaya, usilipe ule ubaya uliofanyiwa. Kama ni matusi kakutukana hadharani mbele za watu, wewe usiende kumtukana hadharani, mpelekee na zawadi. Ndio maana anasema idfa billati hi ahsan, mpelekee zawadi huyu ndugu yako. Ndio walivyokuwa wenzetu waliotangulia katika kheri. Nimekuletea hii sadaka Sheikh, ulikuwa unanitengenezea pepo pale. Lakini wewe usimwambie hivyo, mwambie mimi katika mizunguko yangu nimeona leo siku nzuri sana kuletea zawadi. Yeye kakutukana, lakini umpelekea zawadi. Idfa billati hiya ahsan, mpelekee, lipa kwa lililo zuri zaidi kuliko yale alokusema wewe. Alafu nini faida yake? Allah tabaraka wa taala anasema fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Baada ya hapo yule ambaye kati yako wewe na yeye kuna uadui atakuwa ni kipenzi, ni rafiki wa karibu, muda wote atakuulizia. Akisikia kuna mtu anakusema, basi atakaa katikati kwa ajili ya kumshambulia yule mtu anayekusema. Kwa nini? Wewe umelipa jema zaidi, yeye amekufanyia mabaya, wewe ukaenda kulipa jema zaidi. Leo Uislamu unaturuhusu, Uislamu unatufundisha hivyo ndugu zangu, si malipizo ya kisasi. Yeye hajanisalimia na mimi simsalimie. Yeye kanisema kwenye kijiwe fulani na mimi nitaenda kumsema kwenye kijiwe fulani. Hii sio akhlaki za Kiislamu. Tukitaka mapenzi yarudi, udugu urudi, maisha yaendelee kama kawaida, tufungue vifundo tulivyokuwa navyo, tufungamanishe wale ndugu ambao tumeweka mbali. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallim taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا عسيرا إلا يسرته، برحمتك يا أرحم الراحمين. وأقم الصلاة.